Shadidi, maji kidogo, mbegu kidogo, mazao katika robo moja. Jamani, kitalu chetu tunatakiwa urefu mita 15, upana mita 1. Tumefahamiana? Kwa robo moja. Kama ndo nini tuta moja, kama matuta matatu mwenyewe ndio una bora madogo madogo ni mita 5 5. Au kama mwenyewe ndio kama matuta matatu ni mita 5 5, sawa? Unapima mita 5, njia nusu mita, mita 5 nusu mita, alafu inakuwa matuta ngapi? Matatu. Sawa kulima? Kwa hiyo hapa tunatengeneza tuta letu la mita 15 kwa mita 1. Awa kwanza lazima kwanza tutoe uchafu wote, tuutoe kwanza huu. Mnaona huu? Mnatia chini kabisa, maana hii pia inaweza nini? Ni mbolea. Sawa? Chini kabisa hii kwa mna nini hii? Kwa hiyo chini kabisa, chini kabisa mna nini hii?
Ndani usiate kwa pamoja.
Tunatoa dongo la pembeni tunatia katikati. Tunafanya tuta. Jembe tunapiga pasi tuta.
Linanyoshwa.
Linanyoshwa.
Ndio.
Chukua jembe, chukua jembe. Chukua jembe moja tu, lakini kaanze kule mwanzo. Kidogo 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 kidogo. Kidogo kidogo. Kila hatua moja inabidi ni kile kikombe kimoja cha chai. Gramu 100 ndio unapata mita 1. Kikombe cha chai, mbegu unapanda unamwaga vipi katika mita 1 za mraba? Tumefahamiana? Tuanzeni zoezi. Sio hivi, sio hivi. Mnachekecha hivi mkono. Wakulima oye! Kilombero safi! Njia nzuri. Baada ya kumwaga mbegu tunafukia, tunaita bata. Sote tufanye hivi. Si sana. Ndio ni siku ya kufanya nini? Kupandikiza. Tumefahamiana? Shahidi tunapandikiza kuanzia siku 8 mpaka 12, mche mdogo na mche mmoja mmoja. Tutaona kwa vitendo, tutafanya wenyewe. Mimi naitwa Sada Seif Saidi, ni afisa kilimo katika Wizara ya Kilimo katika idara ya umwagiliaji maji. Wizara yetu ya Kilimo tumepata mradi unaoitwa Mradi wa Uhimilivu wa Chakula Tanzania. Kwa hiyo leo tumekuja kutoa mafunzo ya awamu ya kwanza, jinsi wakulima wetu wajue jinsi gani mbegu inavyochaguliwa. Kwa kawaida wakulima wanakuwa wanapanda mbegu, hawapandi, wanapanda mpunga, hawapandi mbegu. Kwa hiyo leo tumekuja kuwatoa mafunzo jinsi ya tunachagua vipi mbegu, baada ya kuchagua mbegu jinsi gani waweze kutayarisha kitalu. Sasa wakulima wetu hawa tumekuja kuwapa mafunzo mbegu inavyotayarishwa. Kuna utayarishaji aina tofauti za mbegu. Kuna kupepeta, kuna za upepo na kuna kuchagua mbegu kwa kutumia nini, chumvi na yai na maji. Kwa hiyo hapa leo tulikuwa tunatoa mafunzo kwa wakulima wetu jinsi ya kuchagua hizo aina tatu ili wapate mbegu bora. Kwa hiyo tumeshafundisha wakulima wetu jinsi ya uchaguzi mzuri wa mbegu. Pia baada ya hapo inatakiwa ukishatengeneza mbegu yako vizuri, baada ya masaa 24 au 36 unafundika, unapata mbegu ambayo ishachipua. Baada ya hapo unakuja kutengeneza tuta lako vizuri. Pale tumefanya demo ya wakulima ambao hao kuwafundisha jinsi gani ya kutengeneza tuta. Kilo 1.5 inafaa kwa robo moja, lakini kwa mpando wa shadidi. Mradi wetu tunashajisha wakulima wapande mpango wa shadidi ili waweze kuzalisha sana na waweze kuuza. Kwa hiyo tumewafundisha wakulima wetu jinsi ya kutengeneza tuta, mita 1 upana, mita 15 urefu. Mbegu ni kilo 1.5. Tumewafundisha mambo yote, unamwaga vipi, unawekaje mpaka siku 12, siku ya kupandikiza, hapo tunapandikiza mche moja moja shadidi.
Tukawa tushapata mafunzo mazuri, Tunawashukuru mabibi shamba pamoja na sisi tuja kusikiliza pale matokeo yetu. Tunashukuru sana, na mimi nitaenda kuelezea kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa eneo la Mkamia Maji. Kwa maana hiyo natakiwa kama nilivyokuja kufundisha kusoma hapa, na wale wenzangu niwaite nije niwasomeshe nao kama vile tufanye. Tumeenda kumwaga mpunga kwenye kitalu, tumeweka tuta, kuweka tuta wenyewe tumesafisha, nikachukua jiti lile tukaweka sawa, tukachukua mbegu tukaanza kumwaga kama hivi mpaka kamaliza tuta lote nzima. Kisha kumwaga lote, tukabia kibate hivi, tukaweka sawa kibata kile sawa mpaka ukamaliza ule unini wetu wa kumwaga.
Kwanza nafurahi zaidi kutuita walimu wetu kupewa masomo kwa ajili ya kilimo chetu hichi kipya cha umwagiliaji maji ambacho kwa ndo kwanza sisi wengine ni wakulima wapya tunakipokea. Kwa hivyo tumefurahi zaidi kwanza serikali kutuletea kilimo hichi cha umwagiliaji maji katika eneo letu, vile vile na walimu wetu kwenda sambamba katika harakati zetu hizi za ukulima. Na leo hii tukapata wito kwa ajili ya kupewa mafunzo katika utayarishaji wa kilimo chetu hichi. Tumeyapokea uzuri. Kwanza tumepata mafunzo ya jinsi ya mbegu bora ambayo kwa itakayokuwa sahihi katika upandaji wetu, kwani hii ni nzima kwa shughuli zetu za upandaji. Tumepewa mafunzo haya, tumeyapokea kwa jinsi ya matayarishaji, kuiangalia jinsi ya mbegu hii vipi ambayo kuwa itakuwa nzima katika shughuli zetu, ambapo kwa hapo nyuma tulipokuwa tukalima sisi tunapanda tu kibahati nasibu, tunajua hii mbegu yetu tumelima mwaka jana, ambayo kwa mara hii tunamwomba Mungu tunapanda. Matokeo yake inakuwa haioti, lakini hatujui ubora wake iko vipi au sahihi wake. Kwa hivyo natumainia mara hii tunapanda kwa usahihi ambao kwa katika matayarisho kuiangalia vipi mbegu hii itakuwa sahihi kupanda.